Waheshimiwa wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jitihada zetu kubwa katika tukio hili lilikuwa ni kuwaokoa wenzetu walionaswa ndani ya jengo lile wakiwa hai. Ndio lengo letu lilikuwa kubwa, lakini kama tunavyoambiwa, jitihada haiondoshi kudra ya Mungu au kadara ya Mungu. Pamoja na jitihada iliyofanywa na serikali na waokoaji hawa walioko hapa na wengine, lakini bado kuna wenzetu ambao tumewapoteza. Na taarifa niliyopewa leo ni kwamba mpaka saa 3 asubuhi tumepoteza wenzetu 20 ambao serikali imeshirikiana na familia kuwastiri wenzetu ipasavyo. Lakini niseme kwamba hili sio pigo kwa familia za zilizopoteza watu wao peke yao, ni pigo letu kama Watanzania. Nimefika hapa na maelezo niliyopata, nimeona ari na umoja wa Watanzania tunapopatwa na majanga kama haya. Tukio hili limetupa ujumbe mkubwa wa kuangalia usalama wa majengo yetu katika eneo la Kariakoo. Wakati naoneshwa lile jengo, ukiliangalia jengo lenyewe lilivyojengwa, kuta zake na nondo, pale hapakuwa na usimamizi mzuri. Jengo halikusimamiwa vizuri. Kwa hili limetupa ujumbe mkubwa na funzo kwamba serikali sasa tuingie Kariakoo na tuangalie umadhubuti wa majengo yetu. Wakati nikiwa nje nilimwelekeza Waziri Mkuu kuunda kamati ya kufanya hivyo, na ameniambia tayari ameunda kamati ya watu 20 wanasubiri maelekezo waingie ndani ya eneo hili na waangalie ubora wa majengo.